Waziri wa kilimo Mutahi Kagwe amesema serikali haitatekeleza pendekezo la kujumuishwa kwa mamlaka ya usalama wa bioteknolojia na huduma ya afya ya mbegu nchini KA ilivyo kwa baadhi ya idara za serikali. Kagwe alisisitiza kuwa mamlaka ya usalama wa bioteknolojia ni idara inayoshughulikia masuala ya kimataifa ya usambazaji wa teknolojia kama vile vyakula vya msimbojeni na hata haiwezi kuvunjwa. Mamlaka hiyo iliasisiwa mwaka 2009 kushughulikia jinsi Kenya itatekeleza teknolojia biolojia kama vile ukuzaji wa vyakula vya GMO.
We have spoken about KEPHIS and the Biosafety Authority, and those two cannot be merged because of international obligations that the country has. For example, to deal with the issues of biosafety, that is mandated internationally to a specific organization. To deal with the issues of GMO, that is mandated internationally to the Biosafety Authority. So some of those things, some areas we will be able to merge. For example, the commodities and the AFC, we are looking at how to merge those. But there are some other institutions that will, by their very nature, stay separate.